Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele.
The program Catechesis brought to you on 107.3 FM Radio Maria by Father Peter Ken, the priest director of Radio Maria Nairobi, Kenya.
Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program.
Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele.
Bila shaka basi nawakaribisheni nyote katika idhaa hii ya Mama Radio Maria Kenya Nairobi. Ni mimi wenu Padre Peter Ken Jonge, Director of Radio Maria Kenya Nairobi, masafa 107.3 FM. Nawakaribisheni sana. Habari zenu watu wa Facebook, hatujaonana for some time. Karibuni sana na mjisikie mkiwa katika radio, si nyumbani, jisikie mkiwa katika radio. Na vile vile nawashukuruni nyote kwa kuweza kutegea idhaa hii yetu ya Mama. Karibuni sana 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 sana, na kama tulivyoagizwa na tukaambiwa na Subanese rafiki yangu sana, tumeingia sasa katika wiki ama juma kuu ambayo kwa kimombo inaitwa Holy Week, ambayo ilianza kwa Dominika ya Mitende ama Dominika ya Matawi. Na kwa hivyo tulipoanza mfalme wa amani mpeni heshima, tukaingia na mitende yetu ama matawi yetu, basi tumeingia katika shughuli hizi. Ndio maana sasa swala kuu ni what do you understand by the term Easter Triduum? Unajua tu watu wanasema tu Easter Triduum, Easter, but what exactly do we understand by that term Easter Triduum? Kwa hivyo kwa kawaida huwa tunaanza na sala kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa uwezo wako na baraka zako katika maisha yetu. Tunakuomba uandamane na sisi na hasa wakati huu tunapoendelea kutafakari zaidi kuhusu kifo, mateso na ufufuko wako, na tunazidi kukuomba uweze kuwabariki hawa wasikilizaji wetu na utubariki sisi sote tunao tamani kukukaribia zaidi na kujua, ili Mungu wetu tuweze kutamani zaidi kukuelewa zaidi, na sasa tukikushukuru kwa sababu ya kipaji hiki cha mvua, kipaji cha mwezi mpya, na tunakuuliza Mungu Mwenyezi uweze kutubariki sote, utuangazie Roho wako Mtakatifu, chochote ambacho tutasoma kiweze kutufanya tuweze kujua zaidi na vile vile kutamani kukutumikia bila kusita. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, karibu sana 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 kwa kipindi hiki cha Catechesis ambacho ni kipindi kinakujia kutoka saa 3 mpaka saa 4 katika idhaa hii ya Mama Radio Maria Kenya Nairobi. Na kuwakumbusheni kidogo ni eti tulianza kwa Jumatano ya Majivu, Ash Wednesday. Na of course tulikuwa na kijitabu ambacho kinatolewa kila mwaka, Lenten Campaign 2023 booklet, ambacho wenye wako Facebook wanakiona nimekishika hapa, ni cha maana sana na sote tulipewa copy, Reconciliation for an Inclusive Nation. Hiyo ndio mada kuu, na tukakumbushwa that as we start 40 days of prayer, fasting and caring for the needy, we are invited by God our Father to remember his unfailing love. So of course ni sisi kama Wakenya tuna jukumu kulingana na sinodi yetu ama sinodality kutembea pamoja ili ujue mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, na kwa hivyo lazima tuwe na reconciliation for this inclusive nation. So week 1 tulikuwa tuna reflect kuhusu reconciliation ama kumkaribia Mwenyezi Mungu tena, tukijua ama tukikiri ya kuwa sisi ni wadhaifu. Wiki ya pili ilikuwa ya mental wellness, eh?
So wiki ya tatu tulikuwa tunaongelelea youth, so the hope of our society. Kama sasa mara mingi wanarika wanatumika tu kwa maovu tu, kukiwa na maandamano ndio wa kwanza kutumika. So how can they be our hope? Anyway, na hiyo sasa ilikuwa week 3. Week 4 it was about economic justice, and of course week 5 ecological education, ambayo sasa iliisha na sasa tumeingia katika Holy Week. Kwa hivyo Holy Week inaanza lini? Na ni vizuri sana tujue hivi ya kuwa Jumaa Kuu inaanza na Dominika ya Matawi, na tunakumbuka katika Injili Mtakatifu Mathayo sura ya 21 mstari wa 9, Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, mfalme wa amani.
Hosana juu, Hosana juu.
Tulikuwa na maandamano sisi katika kanisa letu siku ya Dominika, lakini maandamano ya amani, the procession of peace.
Amani.
Kwa sababu na ndio maana Yesu Kristo akatumia punda na sio farasi, kwa sababu farasi of course alikuwa anatumika hata kwa sasa tu, ukiona tu wakati wote katika vita unaona farasi wanatumika, lakini kwa sababu mnyama ule punda alikuwa ni a sign of humility, na Yesu Kristo akaandamana kuingia Yerusalemu. Kwa hivyo hili akijua yaliyokuwa yanaenda kumpata, of course alifanya hivi ili aweze kutukomboa sisi wenyewe. Na kwa hivyo Dominika ya Matawi ni Dominika ya maana sana, ambayo vile vile sisi tunastahili kwenda kanisani. Watu wengine wanasubiria padri pale karibu na mlango baada ya kuandamana.
Kwenye gate huko.
Yes, you are supposed to be there. Na ubarikiwe matawi yako, si eti wakati unaona father sasa ndio unaanza kutigiza nini matawi yako hapo. Hapana, you are supposed to be there. Tunaanza kwa sala, tunabarikiwa, alafu tunaandamana kama vile tu watoto wa Israeli ama wana wa Israeli walivyofanya. So Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, kwa sababu ilikuwa ile kushangilia, wakaweka hata mavazi yao, mitende, branches, vitu zote wakaziweka ili mfalme wa amani aweze kuingia.
Juu.
Na kwa hivyo ni vizuri sana kujua na kukumbuka ya kuwa that kabla misa ya Dominika hii hufanyika maandamano ambayo ni ukumbusho wa kuingia kwake Kristo kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu. Maandamano hayo hayana maana ya kuiga ama kurudia mambo ya kihistoria kama tunavyosikia katika Injili isomwayo kabla ya sherehe hii, bali ni kule kumuungana Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu sisi kunakofanywa na umati wa watu. So we don't want just to remember the history, but we want to renew ourselves and tuseme ya kuwa sasa tunakumbuka tena vile Yesu alivyo, of course, alivyo andamana, na alipoandamana akaingia katika Yerusalemu na aka accomplish of course venye huwa tunaambiwa katika Biblia katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3, for God so loved the world that he sent his only son for what? For salvation. Na kwa hivyo ni Dominika ya maana sana, maana sana. So wewe ambaye hukuenda kanisani kulingana na katekesi yetu, ni vizuri sana uandamane na wengine na uende katika kanisa. Kumbuka unaweza ongea na sisi kutumia namba yetu ya harafa 23405 23405 hapa katika Radio Maria Kenya, Nairobi. Ongea na sisi. Vile vile unaweza ongea na sisi katika harafa ya WhatsApp 0740566555. Tukumbuka hii ni Radio Maria Kenya, Nairobi. Sauti ya Kikristo nyumbani mwako katika kipindi cha Catechesis yetu hapa na mie wenu Padre Peter Ken Jonge, tukiendelea sana ama aka kulingana na rafiki yangu pale nitaitika ukiniita mwalimu. Na vile vile tunazidi kuwashukuru sana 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 Kenyatta National Hospital. We were there on Sunday. Asante sana kule St. Mathias Mulumba. Asante sana, askofu wetu alikuwa hapo na akatoa ujumbe, na of course tunashukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa amani ambayo tumeipata siku ya jana. We don't take it for granted.
Yes.
Na of course you can see baada ya maandamano ya amani, amani ikapatikana.
Patikana.
Very important. Tuliandamana kwa amani sisi tukikumbuka the triumphal entry of Jesus into Jerusalem. Na unaona Mungu wetu anasikia huruma na vile vile anatupa amani, and we want that peace in our hearts. In fact, the whole of this week hakuna kitu kingine, mada kuu it is about peace.
Hata utaona immediately when Jesus resurrected, the first gift that he gave was muwe na amani.
Amani, peace.
Yes, so it is the most important thing. So kwa hivyo tuombe amani katika nyoyo zetu, tuombe amani katika nyumba zetu, katika kanisa zetu, jumuiya zetu, katika nchi yetu na dunia nzima. That is exactly what we want. Ni lazima tuone wenzetu kama ni, wewe ukiona mwenzako unaona kama ni mtu. You see, wacha kuona mtu uone ukabila, uone ubinafsi, hamna. Kwa hivyo ndugu wapenzi, basi naomba sasa tuweze kupumzika kidogo, tunaweza pata kibao kimoja tu cha Dominika ya Mitende, alafu sasa tukirudi tuendelee. Kumbuka ongea na sisi kupitia katika mitandao yetu na vile vile pale Facebook, na wacheki wote na wakaribisheni sana Radio Maria Kenya dash Nairobi. Vile vile namba yetu ya rafa 234 05 23405 ama 0740 566 552.
And the big question is, what is Easter Triduum?
Kabisa. 05 ama 0740 566 552. Kabisa.
Mfalme wa amani, mpeni heshima. Yerusalemu mjini anaingia kwa unyenyekevu na upole mkuu, anapanda punda, mwana wa Mungu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Njoni Mahebruni, njoni watoto, leteni matawi ya kumsalimu Mwana wa Daudi, kweli Masia anakuja kwetu, mwenye huruma. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Tandikeni nguo miguuni mwake, imbeni zaburi, shangilieni. Mbarikiwa huyu ajaye kwetu kwa jina la Bwana mkombozi mkuu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Ufurahi sana we Yerusalemu, yule wa mwabudu Roho wa mbingu, na huruma pole anakujia, alete amani kukutuliza. Hosana
Juu, Hosana, Hosana juu. Basi karibuni tena wapenzi wasikilizaji wa Radio Mama, idhaa ya 107.3 FM, Radio Maria Kenya, Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ikiwa ni mie wenu Padre Peter Ken Jonge. Nitaitika ukiniita mwalimu katika ukurasa wangu wa Facebook, na vile vile nina ukurasa mwingine unaitwa Magister Mwalimu Liasa. Na kwa hivyo ni, lakini nitaitika ukiniita mwalimu ndio yangu
Ya Facebook.
ya ile kali ama ile noma.
Naam.
Na kwa hivyo tunaona listening to Father Ken Lozera. Asante sana Jeffrey Wanyama wa Munyaka, nishukuru Mungu maana pata ya maandamano ya Catholic baada ya maandamano ya Catholic na maombi ya Wakristu ilifanya viongozi wetu wawili wa Kenya wazalendo. Na tunamshukuru Mwenyezi sana Geoffrey Wanyama, asante sana. Mungu wetu hawezi tuachilia. Of course ilikuwa tunaombea amani and this is what we continue praying. So Mungu ni mwema. Easter Triduum ni siku tatu kuu ambazo zinaanza Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Barikiwe nyote. Jane Stella. Ni sawa tu hapo tutasema kama umejua ama hujajua, lakini venye nimeona umejibu basi wewe hauko mbali sana na ukweli. Na kwa hivyo baada ya Dominika ya Matawi there is also another special day in Holy Week ambayo inaitwa siku ya Holy Thursday.
Holy Thursday.
Very important. Na hiyo siku ningetaka sana, kuna maswali watu waliokuwa wameniuliza, ndio maana leo nikaamua let us talk about it. So watu wanauliza, Father, tell us more about Christmas. Hii ni misa, so maadhimisho ya kubariki mafuta ya wagonjwa, mafuta ya wakatekumeni na kuwekwa wakfu Krisma takatifu yanaadhimishwa na askofu kadri utaratibu ulioelezwa katika pontifikali ya Kiroma.
Naam.
Yes, kwa hivyo kwa kawaida siku hii ya leo katika misa maalum ya kuadhimishwa asubuhi. So misa hii huwa inafanywa kabla ya Good Friday. So si lazima ifanywe Holy Thursday.
Naam.
Kama sasa wenzetu Ngong Diocese saa hii wanafanya hiyo misa leo.
Naam.
Wenzetu hapa kutoka Ngong Diocese.
It is movable. Naam.
Yes, it is immovable because of course ni lazima tuisherekee before Good Friday.
Good Friday.
Na kwa hivyo sasa watu kama Wagong, kuna mtu anafanya kazi karibu Tanzania, mwingine karibu kule Kisii, ama Kuria Road, because maybe imepakana on the other side.
Naam. Naam.
Unaona, kabla sasa Thursday tena aende jioni kusherekea, hawezi fika.
Naam.
Unaona, kulingana distance na pastoral reasons. Na kwa hivyo it can be done before. Na kwa hivyo sasa ni vizuri sana tujue, sasa hapa ndio makatekista wetu, mapriest wana jukumu ya kuambia Wakristo, lakini misa hii ya Chrism ni maadhimisho ya kubariki mafuta ya wagonjwa.
Naam.
So katika Christmas hapo ndipo mafuta ya wagonjwa huwa inabarikiwa, mafuta ya wakatekumeni inabarikiwa na kuwekwa wakfu kwa mafuta ya Krisma takatifu.
Barikiwa.
So yanaadhimishwa of course na askofu kadri ya utaratibu ulioelezwa katika pontifikali ya Kiroma. Na kama kweli katika siku hii ya leo ni vigumu kwa maklelo na waamini kukusanyika pamoja na askofu, basi misa ya Krisma inaweza kuadhimishwa siku ingine. Unaona, siku ingine kama nilivyosema, kabla ya siku ya Alhamisi.
Naam.
So lakini iwe karibu na Pasaka.
Naam.
So mostly utaona hata labda wakati tulikuwa tunasomea kule Bugoma Mabanga, tulikuwa tunaona wanafanya Tuesday diocese ya Kitale, ama Wednesday, because it gives the priest time to come and congregate with their bishop, then go back, so that on Thursday jioni tuweze kusherehekea Alhamisi Kuu Yesu alituwekea Ekaristi Takatifu, chakula cha Roho.
Naam. Tuesday. Naam.
Kwa sababu kuna misa hiyo ya asubuhi kama hapa katika jimbo letu kuu la Nairobi, tutaifanya siku ya Alhamisi.
Alhamisi.
Is at 10 I'll be there with my archbishop. Unaona? Of course utaniona nikirudia hadi zangu, nitaulizwa maswali. Is do you resolve to continue serving as a Catholic priest? And I'll say yes, I do. Personally, when tulisema nasadiki, ni na sadiki.
Na Sadi.
You see, I believe. So me personally, I have to say na sadiki ama ni na sadiki. So exactly the Christmas. Na hivyo nasema lengo yake ni kubariki haya mafuta matatu: Anointing of the sick, catechumen na chrism.
Naam. Chrism.
Yes, tukumbuke mafuta ya chrism ndio mafuta ambayo mie nilipakwa vile vile. So inapakwa mapadre wapya.
Naam.
Of course ndio ile mafuta hata inatumika hata wakati kanisa linafunguliwa, ndio ile mafuta inatumika wakati wa kipaimara, ndio ile inatumika.
Naam. Naam.
Lakini catechumen of course inatumika wakati wa ubatizo.
Ubatizo.
Kwa hivyo na mafuta ya wagonjwa inabarikiwa. So it is very important for the priests and also for the archbishop or for the bishop, the local ordinary. Kwa kawaida anaitwa local ordinary of the diocese.
Of the diocese.
Sasa kama huku kwetu jimbo letu kula Nairobi, His Grace Philip Arnold Subira Anyolo, he is our archbishop.
Local. Naam.
Yeah, he is the local ordinary.
Ordinary.
Kwa sasa Bishop Kamau is still the apostolic administrator of Nakuru.
Nakuru.
Of course, next month we have a new bishop, Right Reverend Oseso.
Naam.
And of course, we are preparing for his episcopal ordination. But unaona ni lazima mapadri, na siku ile hata ni vizuri sana utaona mapadri wengi hata watavaa nguo zote, watavaa alb, stola, cincha, amis na kasula, Chasuble.
Naam.
Yes, to be just the same, kwa sababu ni siku yetu. Hiyo siku ikipita Subanese bila kunitumia ujumbe na kuniambia happy feast father wetu, tutaonana. Kwa hivyo, anyway, on a light note, lakini ni siku yetu, kwa hivyo ni sherehe yetu. That day it is our day.
Naam. Your feast day.
Our day, very important. Is my feast day. My feast day, very important. Na kwa hivyo
Inamaanisha hiyo siku vile vile tunavunja hii ni ya kufunga.
of course, lakini si kwenu, kwetu sisi.
Naam.
Kwetu sisi. Na kwa hivyo ni lazima hiyo siku hata mimi nisherekee na niseme nijirudishie shukrani na niseme asante.
Naam.
Kwa hivyo it is very important to notice that Holy Thursday kuna misa mbili. Kuna hiyo misa ya Christmas ambayo ni ya mapadre.
Christmas.
Of course kuna walei ambao wataja katika ile misa. Kama sasa, kwa sababu vile vile nafanya kazi katika radio hii na mimi vile vile nafanya kazi katika Liturgical Commission in the Archdiocese of Nairobi.
Naam.
By the way, I'm a liturgical commissioner music in the Archdiocese of Nairobi.
Wow.
So nimetengeneza tayari kwaya ya Eastleigh, St.
Naam.
Bakhita.
St. Bakhita.
Yeah, even God willing, today in the evening tutaonana na wao so that we finalize about that Christmas.
Naam.
Ni wao watakuwa. So kwaya ile itakuja na wao si mapadri, lakini wataja kwa sababu it is a big feast, I'm telling you.
Naam. Wow.
It's a big feast. Tutakuwa mpaka na utukufu.
Naam.
Very important. Ukiangalia msema kweli hapa, wacha tuone msema kweli hapa, Ordo, you know.
Ordo.
Venye anasema kutakuwa na Gloria, Christmas Gloria, unaona. So na wanasema kwa kimombo hapa, at the Christmas on Holy Thursday morning, the bishop concelebrating mass with his body of priests, the presbyteral, blesses the oils and consecrates the chrism. Very important.
Naam.
Blesses the oils and consecrates the chrism.
Creed.
The oil of chrism is very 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 important. Mpaka inavuviwa, utaona mpaka kivuvia nini, Roho Mtakatifu atafanya hivyo. You see, kwa hivyo kwa Kiswahili ndio maana umesikia kuwekwa wakfu kwa Christmas.
Naam.
Very important. So it is fitting that the Lenten season should be concluded both for the individual Christian as well as for the whole Christian community with a penitential celebration so that they may be helped to prepare to celebrate more fully the Paschal mystery. So these celebrations, however, should take place before Easter Triduum and should not immediately precede the evening Mass of the Lord's Supper.
Naam.
Kwa hivyo inastahili kufanywa mapema kama itafanywa outside the Holy Thursday, yani asubuhi. So from there kuna misa sasa ya jioni ambayo inaitwa the Lord's Supper Mass.
Supper.
Unaona, ambayo vile vile ina kumbusha nini? Vitu viwili za maana sana: kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu na sakramenti ya daraja takatifu.
Naam. Naam.
Very important. Kwa hivyo katika katekesisi yetu kumbuka tumefundishwa kuhusu sakramenti saba. Sakramenti ni ngapi? Ni saba.
Naam.
Zimegawanyishwa mara ngapi? Mara tatu. Kuna sakramenti za mwingizo, initiation sacrament, baptism, Eucharist, confirmation.
Initiation. Naam.
Kuna sakramenti za uponyaji, sakramenti ya mpako wa ugonjwa na sakramenti ya kitubio.
Naam.
Kuna sakramenti za huduma ambazo ni mbili, sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya ndoa takatifu.
Naam. Naam. Naam.
Unaona, daraja takatifu na ndoa takatifu. Kwa kimombo initiation sacraments 3: baptism, Eucharist, confirmation.
Takatifu. Naam.
Healing sacraments, anointing of the sick and also reconciliation or confession.
Naam.
Okay?
Well,
Number 3, sacraments of service ni mbili. Holy orders or holy matrimony. Very important. Kwa hivyo Holy Thursday misa ya jioni tunakumbuka nini? This sacrament of holy orders, priesthood.
orders.
Remember, we say no Eucharist, no priesthood.
Naam.
No priesthood, no Eucharist.
No Eucharist.
That is it. Haiwezi kuwa the other way around. No priesthood, no Eucharist. No Eucharist, no priesthood.
Priesthood.
Na kumbuka hata utaona the same evening mass kutakuwa na kutawadha miguu.
Naam.
Hata kama kuna jamaa alikataa hapo. Kwa sababu alikuwa amevaa gumboot. Eti nakataa kutoa viatu hapo, eti anasema nioshe mwili mzima. But utaona padre vile vile, na utaona alipokwisha kawaosha miguu, nimewapa mfano, fanyeni nanyi vile. Na ningeomba labda tuweze kupata kibao hicho, tuweze kupumzika kidogo, tukiweze kurudi basi sasa tuweze kupata labda kuna watu wanauliza kuhusu maswali kadhaa wa kadha, unaweza tusomea arafa kutoka hapo Facebook, alafu of course tutakuja kuona vile tutaendelea na Ijumaa Kuu, alafu tuone labda Jumamosi Kuu kabla sasa tuweze kutamatisha kipindi. Kumbuka hiki ni kipindi chako unachokienzi na kukipenda, Catechesis, hapa ndani ya idhaa ya Radio Maria Kenya, Nairobi, masafa 107.3 FM. Ni mimi wenu kutoka hapa Padre Peter Ken Jonge aka nitaitika ukiniita mwalimu, na nashukuru sana vile vile kwa kuweza kutune in na kutegea idhaa hii yetu. Mbarikiwe mpaka mshangae. Of course unaweza wasiliana nasi kupitia katika namba yetu ya rafa 23405 23405, na vile vile arafa yetu ya WhatsApp ni 0740566552. Kumbuka swala kuu ama swala nyeti kabisa ni what do we understand by the term Easter Triduum.
Hii ni Ekaristi aliyotuachia Bwana Yesu Kristu, Kristu Mkombozi wa dunia. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo Yesu Kristu, Kristu, alimo ni mzima. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo Yesu Kristu, Kristu, alimo ni mzima. Yesu katuonea wema pia huruma, alitupenda sana sana, akatupa uzima. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi.
Alimo, alimo, Yesu Kristu, Kristu, alimo ni. Ndugu, Na dada, ama kaka na dada, ndugu zangu wa Kristo wapenzi, hiki ni kipindi cha katekesis kinachokujia kutoka saa 3 mpaka saa 4 hapa idhaa ya Mama Radio Maria Kenya, Nairobi, 107.3 FM. We don't take it for granted. Thank you, thank you very much for always tuning in here. Tukumbuke tunaongea catechesis during Holy Week. What are we supposed to know? What are we supposed to do? What are we supposed to avoid? Very important. Na kama sasa Holy Thursday nimekuonyesha zile nyimbo utakuwa ukicheza.
Naam.
Sasa cheza hizo nyimbo zote because it is only that day that you're supposed to hear those songs.
Naam.
Hata nyimbo za wito. Ni chezeni hizo nyimbo Holy Thursday. Nyimbo kama
Umenikumbusha kuna yule mtakatifu ambaye alikuwa amesema kwamba akiingia mbinguni akutane na padre.
Apatane na angel na apatane na padre, atagenuflect.
Naam.
Si mwingine ni Mtakatifu Francisco wa Assisi.
Naam.
Yeah. He will genuflect to the priest.
Naam.
Yes. Because he has that power during epiclesis.
Naam.
Epiclesis. Na kwa hivyo hiyo siku hata nyimbo za wito, ndiwe kuhani, ndiwe kuhani hata milele. Let me tell you, without a priest, no Eucharist.
Naam.
Na kwa hivyo remember that is our day. Na ndio maana nikasema we are supposed to be very proud of our, na tuwaombee mapadri wetu, hasa hata wale ambao wamefanya kazi mingi sana, wengine hata wameaga, maaskofu, kuanzia na Baba Mtakatifu wetu Francisco.
Naam.
Ni vizuri sana tuwaombee ile siku. Na kwa hivyo labda uwe unaweza soma arafa kutoka kwa WhatsApp, kwa Facebook, tuone kama kuna kitu kinaibuka kutoka hapo.
Naam. Okay, anaitwa aha.
Lakini kabla ya hiyo kuna mtu anasema Father PK na Sudanese, tumsifu Yesu Kristo.
Naam.
Yani baada ya maandamano ya amani ya Wakatoliki amani ikapatikana. Yes, yani mashini ya Mungu haina siaga tu pole pole. Yani Mungu hakuna haraka. Ni Flora Walimuru. Flora ndio tulifanya maandamano ya amani yetu ili Yesu Kristo aingie Yerusalemu.
Naam.
Na of course unaona venye kuli happen, tukapata amani. We thank the Lord and we can't.
The very very day. Naam.
Yes, the very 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 day.
Naam.
Jioni mambo yalikuwa yametulia.
Naam.
Hi Godwin na Father ni Waweru wa Thigio Limuru. Swali, mtu anaweza funga ndoa in Holy Triduum? No. No, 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 no. Second, huanga wanaoshwa miguu.
Father huwa wanaosha.
Oh, Father wanaoshwa miguu na Bishop je? Sasa wataoshwa saa ngapi? Na of course saa hiyo wako katika parokia zao.
Naam.
So in the morning we just only renew our vows.
Naam.
Tutarudia ahadi zetu, alafu tena tunatawanyika, tunarudi katika parokia zetu. Sasa kama hapa St. Peter Claver tumepanga ni nani atakuwa main celebrant, na of course tutatayarisha watu 12 ambao watatawadhwa miguu.
Naam. Naam.
Kumbuka aliosha tu mara moja na akasema hapana tena, akasema nimewapa mfano, fanyeni na hivi.
Si kila mtu. Naam.
Kwa hivyo hatuwezi rudi tena tena kuoshwa tena. Na kwa hivyo alifanya mara moja na akatuambia nendeni. You see, nimewapa mfano.
Naam.
Kwa hivyo sasa in the morning the most important thing, nani huyu jamaa wetu wa Weru from na unaona watu wa kwetu, Limuru, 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 Limuru hawaniachilii.
Waweru.
Thank you so much watu wa kwetu na asante sana. Of course because alitupa mfano sisi kama mapadre na maaskofu kwenda kufanya lile.
Lile.
Unaona? Kwa hivyo when you are given the example and you are shown the way, go and work.
Naam. Naam.
Yes, wakati ulijua wewe unataka kuwa journalist na ukakuja hapa kwa radio, go continue.
Naam.
Si mambo ya kuuliza nitafanya vipi, nitaona vipi. Hapana, now you know the way.
Naam.
Unajua kushika mic, unajua kusoma arafa, unajua kuchukua simu ikiwa hewani, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo that is it. So continue with that work and that is the most important thing. Kwa hivyo kwanza tusome arafa kutoka kwa Facebook.
Nikiangalia upande labda nianze na WhatsApp.
Yeah.
Anaita Morning Ninjeri from Limuru. Easter Triduum, these are the 3 days where we remember the crucifixion, death and resurrection of Jesus Christ.
Naam, vile vile kuna huyu anajiita nani hapa, Catherine anasema kwamba jambo, Wangoi from Witeithie.
Witeithie, ehe.
Witeithie, I did not make it for Palm Sunday to church because I'm down with arthritis. Now what next?
Hapana, kama we ni mgonjwa, hiyo inaeleweka.
Naam. Naam.
Yes, if you are sick, you are permitted. Because sasa utafanya nini na we ni mgonjwa, you cannot.
Na vile vile hata katika hiyo misa yenu labda kuna wale padre ambao wamelazwa hawezi wakafika.
Exactly, na ndio maana that day sisi wana Maria katika idhaa hii yetu ya 107.3 tuliweza kupeperusha misa kwa minajili ya hawa Wakristo wetu ambao hawezi fika kanisani.
Naam. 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 Kanisani.
Mie vile vile nilienda KBC siku ya Sunday na nikasherekea kwa lugha fulani pahali misa kwa ajili ya wagonjwa na wazee ambao hawezi karibia.
Naam. Naam.
Nikajitolea, nikaenda pale NTV nika-explainia watu waweze kuelewa tumeanza nini.
Naam. Naam.
Very important. Kwa hivyo wewe ambaye ni mgonjwa, tafadhali, not unless ni ugonjwa wa kulala, eti wa uchovu, mimi sisikii kwenda, hapana.
Naam.
Lakini if it is a genuine thing, please don't worry, kwa sababu Mungu anaelewa.
Usiwe na hofu.
Yeah, usiwe na hofu, usitetemeke, simama imara katika imani
Naam. Naam. Tumsifu Yesu Kristo. Subanis na Father PK, mko poa?
kabisa.
Triduum is the Holy Thursday, Good Friday and Holy Saturday. Very important day in our faith. Mwenyezi Mungu awabariki. Ni Peter Mutavi, St. Monica, Kitengela.
Easter Triduum is when Christians recall the death and resurrection of Jesus. Can an unbaptized person pray and wear a rosary? Masekayole. Of course you can do that. Yes, but provided una nia, kwa sababu navaa Roman collar kwa nini? Kwa sababu mimi siogopi watu wajue mimi ni padre.
Ni padre.
So why wear the rosary? So go, hakikisha umekaribia padre wako and make sure that you get baptized. Then of course hata ufundishwe kusema rosary. So of course it's good, but please tafadhali sana Masi, nenda na uweze, kama hawatakubatiza kuja.
Naam.
Nitafanya hivi. Endelea kwa arafa.
Naam. Kuna bado tu kuna huyu Peter Mtavi, kuna swali ambalo aliweza kuuliza last week. Aha. Hello, okay, naomba Father umuulize ni wakati upi tunapaswa kuondoa ama kufunika misalaba statues kanisani during the season of Lent. Hilo ndilo lilikuwa swali lake.
Yes, it can be done even by Palm Sunday, lakini katika desturi yetu inategemea na desturi.
Naam. Naam.
Utaona sasa baada ya Holy Thursday ndio tutafunika.
Okay.
So mkiija morning Friday mtapata imefunikwa yote.
Naam.
Lakini kulingana na desturi, from Palm Sunday it can be. Kwa sababu sasa tushaingia Holy Week.
Naam. Holy Week.
Lakini tukumbuke kwa sababu ya Holy Thursday, baada ya misa hiyo ya jioni ndio sasa baada ya kupeleka Eukaristia takatifu ambayo itahifadhiwa kwa sababu ya kupokelewa Good Friday, sasa utaona sasa misalaba itafunikwa of course, sasa kuanza Passion of Christ mpaka sasa na Holy Saturday usiku, misa ya Vigilia.
Naam. Naam. Usiku. Nikiangalia upande wa Facebook kuna huyu anaitwa Willy anasema good morning padre, ubarikiwe.
Asante.
Rose Mbarie Mushai, Father tuko pamoja.
Asante sana.
Na vile vile kuna Teresa Kemunto all the way from Murang'a, niko tuned na barikiwa.
Asante.
Na vile vile Ruth Tata na Lucy Kamau, Patricia Peter akiwa maeneo ya Pangani, Triza Muzau, God is good, ubarikiwe. Malikei na Balayo, upande wa Western, Jane Stella Sele, vile vile tuned from Immaculate Conception, Kilimambogo.
Kilimambogo, asante sana.
Naam, anafahamika kama Victoria Musyoka.
Ubo wako.
Vile vile Simon, Lea Hungu, Virginia Kangonga from Kiambu Water and Sewerage Company. Wabarikiwe Padre. Elizabeth Wamboi, good morning, be blessed as you enlighten the people about Easter Triduum.
Praise the Lord, Padre. I'm happy for what you are preaching. May the Lord bless you.
Asante sana.
Kutoka Limuru Simon.
Asante.
Na vile vile kuna Anthony Simati anasema kwamba good morning, program iko sawa.
Asante sana.
Naam.
Safi.
Kuna swali hapa kutoka kwa Joshua Mwema. Swali la kwanza, kama Wakristo kivipi tofauti ya watu wengine wanavyosherekea? Naam, katika Agano Jipya tunapaswa Okay, labda nitaweza kurejelea hayo maswali baadaye.
Kuna mwingine anasema Padre PK, good morning.
Naam.
Hope you're well. Neno Kwaresma mizizi wake ni wa Kihebrew, Greek ama Latin, na ilikuwa na maana gani?
Naam.
Pia neno padre, Edward Ochieng. I think hii swali nitaielekeza. Ujue kuna kipindi nimeanza siku ya Dominika,
Naam.
siku ya Dominika kinaitwa Me and My Faith, and I'm answering all these questions that cannot be answered within 2 minutes.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo uhakikishe tumenakili hii ili kipindi changu cha Dominika ijayo Edward Ochieng I'll explain.
Naam. Kuna wengine katika laini za simu.
Safi.
Naam. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello. Good morning to you.
Nimesalimika sana sana sana.
Waweru. Naam. Karibu sana Waweru. Naam. Naam. Naam.
Asante sana. No, nasema unajua hata mimi nimetoka Limuru. Sasa nilikuwa nawapa sifa Waweru. Asante.
Naam. Asante sana. Asante sana Waweru wa Thigio Limuru kutupigia simu. Nawe vile vile unaweza ukafanya vivyo kupitia nambari 011 000 200 90110002009.
Hello, I'm Jerusha Mugo, tuned from Lower Kabete. Asante sana Father PK na Sbaniz. Msalimike, mafunzo mema haki. Nimekuja kujua about Holy Thursday. Asante Father. Blessings Shiko wa Kiambu. Karibu sana Shiko. We want you to muwe gagari kabisa so that we don't do things for the sake of doing them. Hi Sbaniz na Padre PK na wapata vyema kabisa. Nikiwa Githurai 45. Asante kwa mafunzo. Ni Joe Walker, classmate to Father PK at St. Augustine Seminary Mabanga. Vipi Joe? Tulikuwa tunasoma naye ule seminary na alikuwa neiba wangu kwa dom moja.
Naam.
Kwa hivyo asante sana. Baba umenitupa sana sana, lakini twashukuru sana. Asante sana Salmiana Githurai 45. Nauliza kwa nini msalabani kichwa cha Yesu imeinama side moja softly.
Sophie.
Sophie, sweet pilipili.
Sweet pilipili.
Mbona anajiita sweet alafu ni pilipili?
Pilipili.
Hizo vitu viwili zina nini? Of course, uchungu. You know?
Naam.
Yes. Huwezi kusikia uchungu na ukose kuwa na ni huwezi kaa tu hivyo kwa ukisikia uchungu ni kana kwamba eti wewe hapana. Of course, and we know he was tired.
Lazima ulemewe.
Unajua, yes, ni lazima ule.
Naam.
Na tena aliposema yote imekwisha, akainama kichwa.
Naam.
Soma Biblia vizuri sana, imeeleza.
Naam.
Yes, because of course unajua baada ya kifo, you know, mwili sasa unakuwa mwingine, and of course Yesu Kristo alikuwa tayari ashachoka. So kuna hiyo kuna huyo nilikuwa nataka kusema alisema vizuri sana. Mungu ni mwema. Easter Triduum ni siku tatu kuu ambazo zinaanza Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Mbarikiwe nyote. Jane Stella. Jane Stella ndiye alikuwa wa kwanza kabisa, na of course hapo unaweza mpigia makofi sasa maybe.
James Lasele. Naam. Naam, kuna baadhi ya maswali hapa. Ni Mazi kutoka Thigio, ningependa kuuliza Father, mbona wanaosha wanawake miguu na wafuasi wa Yesu aliwaosha wanaume?
Yes, sasa ukienda pahali hakuna wanaume utafanya nini?
Yes, that is of course obvious now. You know, because sasa hata alipotuambia nimewapa mfano, mfano fanyeni nani vile. So unaweza enda sasa usherekee kama mimi, unaweza sherekea misa kwa masista.
Naam.
Nitatawadha miguu nani na hawana. Unaona? So of course because of the pastoral reasons, kwa sababu ya shughuli za kichungaji. You know, we are not doing this kwa sababu we are doing exactly what happened there. No, tunakumbuka tu na ili sasa tuwape mfano wengine.
Naam.
Na kwa hivyo sasa inategemea ni wapi. Kama ni parokia kama ya St. Peter Claver's ambayo ina wanaume, let them be, waoshwe. Lakini vile vile kukikosekana tunafanya hivyo.
Okay. Kuna huyo Paul from St. Raphael's Kabete. Aha, ubarikiwe Padre na Subanese. Based on the current weather situation, in case kiumane, are we allowed to take shortcuts during the Good Friday Way of the Cross?
Asante. Aha. Hakuna shortcut. Njia ya msalaba ni njia ya msalaba.
Naam.
Yes, hata sisi hapa tutaifanyia kwa chapel yetu. Because we want the Christians, si shortcut hapa.
Naam.
Njia ya msalaba hata uifanyie kwako kwa nyumba ni njia ya msalaba, si shortcut.
Msalaba. Naam.
Hapana. So njia ya msalaba is not a must tuende nje, because it is a prayer and a prayer can be said.
Naam.
Of course, it is that disposition of your heart that matters.
Naam. Ningependa kurejelea yale maswali. Je, tunapaswa kusherekea Pasaka kivipi tofauti na wengine wanavyosherekea? Swali la pili, na katika Agano Jipya tunapasa kuadhimishaje Pasaka? Na nambari 3 inaashiria matukio muhimu katika Biblia, na hii ila siku 3 zijazo zinatufunza kuteswa, kufa na kufufuka kwake Yesu.
Yes.
Joshua Mwema wa Pipeline.
Asante sana.
Naam.
Ni sawa, lakini of course the most important thing ni kujua what are we celebrating?
Naam.
The gift of peace first of all. Ya pili ni upendo. This gift of love of Jesus loving us so much to a point. Kumbuka somo la pili Dominika iliyopita, waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Filipi.
Wa Filipi.
Unaona?
Naam.
Unaona alipotuambia Jesus was so humble, he emptied himself. Unaona?
Naam.
Yani akawa mnyenyekevu mpaka msalabani kutufia. So the Paschal mystery, zamani tulikuwa tunasema hili ni fumbo, lakini nowadays hiyo imeondoka. Kwa hivyo ni E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. E Bwana, tuadhimisha, you know, tunakumbuka kifo. So you're supposed to do it and remember, kwa sababu tushafunga, tumesali. Sasa hata tuwasaidie wenzetu, tuwapende zaidi na upendo huo aliotupenda mpaka kutufia msalabani.
Naam.
Asante sana Padre na Marian Subanese, nimepokea makofi, Mungu awazidishie. Na yeye huwa na haraka. Asante sana James. Using'atuke, uendelee hivyo.
Yuko ngangari.
Yes, tumsifu Yesu Kristo. Father Pikeni Subanese ni Julius kutoka Tasia. Nauliza, katika misa yenye itakuwa siku ya Jumamosi kunahitajika kuwa na kando, but sijawahi jua maana yake, ningependa Father anieleze. Asante. Unajua tunatoka katika utumwa wa giza na tunaingia katika mwanga wa Kristo.
Naam. Mwanga. Mwanga wa Kristo.
Yes, wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze. Yani ufufuko, resurrecting, kaburi, kutoka katika kaburi la udanganyifu, kaburi la kibinafsi, giza hiyo ya wizi, giza hiyo ya kuangaliana vibaya, tunaingia katika nuru ya kutendeana mema. Very important and significant. So huu mshumaa ni Yesu Kristo aliyefufuka kutuondolea giza la shetani na kuingia katika mwanga wa Kristo ambao tunastahili kuendelea nao. Good morning Susan kutoka Mary Help of Christian Dondo. Tunasikiliza kipindi loud and clear. Thank you so much. Namsalimie sana Father Jacom. Olek.
The Samuel. Naam.
Sana sana Jacom, poa sana huyu jamaa.
Naam.
Kwa hivyo ni rafiki yangu sana. Msalimieni sana na asante sana. Tunashukuru sana. Unaona sasa baada ya kwenda Dondo watu wamejua radio na of course wanazidi kusikiliza. Asante sana. Makofi kwao.
Naam.
Morning Radio Mariam tuned from Ranga. Damaklin Nanchama. Asante sana. Tuned in from Ranga 3 kilometers. Thanks. Asante. Hello, I'm Jerusha Mogo. Asante sana from Roa Kabete. Tunawashukuru sana. Kwa hivyo nimesema ile swali la Edward Ochieng
Nimeinakili. Naam.
Of course, by Sunday, I'm going to explain, of course, as I talk about now Lent and some other questions of Easter.
Easter.
Yeah.
Vile vile kuna huyu anasema tumsifu Yesu Kristo, tuwaombee wagonjwa wote pamoja na my aunt Ruth Nzilani akiwa Kenyatta National Hospital.
Daima na milele.
Peace to prevail in our family and country. Success to my son Brian. Anaitwa Maggie from Sacred Heart Baba Dogo.
Yes, tutafanya hivyo na ni asante sana.
Naam.
Asante sana. Mungu aweze kumhurumia na vile kumponya. I'm worried because I usually don't go for confession. I was misguided, but Radio Maria imenisaidia sana. But now I don't know where to start in confession room and is today. Don't worry, you have a chance at a Good Friday tutashida hivyo. So please just find a priest and go open up. Unaona hivyo, very important. Confession, don't fear confession. Unajua Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama?
Simama.
Nani angesimama?
Simama.
Ni nani angesimama? So don't fear, go my friend. And of course najua utasaidika and of course utasaidiwa. So don't worry, go. Just open yourself, open your heart to your Lord, and najua vizuri sana utasaidika.
Naam.
Sijui kama kuna swali lingine hapo.
Okay. Morning, Father. My question is, Holy Thursday Mass ni ngapi? Holy Thursday Masses ni ngapi? Kindly name them. Anaitwa Pauline Muya from Kiambu.
Tumesema hiyo na tumejifundisha.
Naam.
There are two masses that day, if it is possible. Na nimesema it's not everywhere.
Naam.
Kama sasa in Ngong Diocese, they'll not have Christmas on the Holy Thursday kwa sababu ya distance. They have it today. So but Holy Thursday kama kawaida kuna Christmas asubuhi ambayo ni ya mapadre na askofu, ili mafuta iweze kubarikiwa tena, watawanyike warudi katika parokia zao for that evening mass ya Eucharistia na kukumbuka upadrisho.
Naam.
Okay, na kutawadha miguu. So there are two masses, Christmas na evening mass.
The Lord's Supper.
The Lord's Supper very well. Ndio maana wewe ni mwalimu na mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi mzuri.
Naam.
Unaona? Of course the Lord's Supper, you know.
Naam.
Jioni Alhamisi alichukua mkate, that one. Alhamisi kuu Yesu alituwekea, that evening mass. But in the morning there is Christmas. But because of the pastoral reasons, if it cannot be done on Holy Thursday, it is done before. Sasa nimesema kunao ambao wameifanya leo, kuna wengine ambao wataifanya kesho, kulingana na pastoral reasons and also the distance and the way the diocese is.
Kesho.
Kwa hivyo good morning Father PK and Asbanese. Maybe I missed this, but when exactly do we start singing Utukufu? Nimesema vizuri sana that we are not yet there to sing Utukufu, but on Holy Thursday we are going to sing Utukufu. Hata misa hiyo ya jioni, kwa sababu ni sherehe.
Ya jioni.
Ni sherehe ya kukumbuka upadrisho na vile vile kukumbuka kuwekwa kwa Eucharistia. Kwa hivyo immediately from there tutarudia utukufu Saturday usiku.
Eucharistia. Naam. Naam.
Saturday usiku. Kwa hivyo of course sasa from Saturday usiku tutaendelea na utukufu as we go on. Kwa hivyo hujachelewa sana na asante. Sijui kama kuna maswali mengine pale.
Labda naona kuna mwingine kwenye laini za simu.
Aha.
Naam. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Good morning, Father.
Good morning to you. Karibu sana. Nazungumza na nani?
Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Father PK.
Kwega muno.
Niko na swali kwa Father.
Naam.
The first question is, Holy Thursday huwa tuna burn sacramentals.
Naam.
Tikuban.
Sorry.
You burn sacramentals.
Yes, sacramentals. Zile vitu zimebarikiwa na zimeharibika, you cannot use them anymore.
Which sacramentals do you burn?
For example, ulikuwa na rosari ikakatika.
Yes, but the most important thing
Yes.
to burn that day, it is the old oil.
Ehe. Aha.
Yes, na ndio maana tunaenda pale zibarikiwa. Askofu atabariki mafuta ya Krisma, catechumen na Anointing of the sick. So tuna tupilia hizo za kitambo. Unaona? That is the most important. Since every sacramento. Hi.
Hello?
Hello.
Mafuta ndio maana hiyo sikukuu. Achana na ya zamani na tuchukue hii mapya.
So nasema on Holy Thursday, Saturday usiku tunawasha moto.
Naam. Naam.
Alafu if you had any sacrament ulikuwa unatumia kwa maombi na kama imeharibika you cannot use it anymore,
Naam.
you are told to throw in that fire.
Naam.
So my question is,
Naam.
apart from if ujipate hujaweza kwenda mass hiyo Saturday usiku, is there another way of posting sacramentals?
Okay.
Of course.
Question number 2.
Naam.
Sometimes unapata padre anakuambia kama haupokei you cannot go for confession.
Naam.
Mwingine anakuambia you can go for confession.
Yes.
Naam.
What is the stand of our Catholic Church?
So,
Okay.
That's my question.
All right.
yes, it is very simple. About disposition, anything that has been blessed and is a sacramento, go and meet your priest. Okay, meet your priest, atakuonyesha the way of disposing that sacramento.
Naam.
But you're not supposed to do your own things. Kwa sababu ni kitu kimebarikiwa. Kama ni rosari, labda umebarikiwa hata na shemasi, A ring, you know, don't just dispose for the sake.
Naam.
Nenda kwa parokia, go meet a priest na umwambie, atakuonyesha.
Naam.
Kuna mpaka kuna sacrarium whereby even these holy things we know how to dispose them. Hii ya confession, na ningetaka mshike vizuri sana. Confession is done with an intention ya kupokea.
Naam.
Na this one from the catechesis, that's why I'm here as the chief catechist of this radio now explaining.
Naam.
So ndio maana unaona hata parokia nyingi confessions are done Saturday. Why? Because Sunday mtakuja kanisa na mpokee.
Naam.
So the most important thing hapa ni eti, as you come for mass, have you confessed? Are you ready to receive? Sasa kama hujafanya ndoa ama kuna kizuizi, why go for confession na hutapokea? So what you do, you go for spiritual direction, not confession. Ukija kwangu nitakuuliza, do you receive? No. So I can guide you to stop a certain sin.
Naam.
Unaona? Lakini hutaenda kupokea. Because unajua, you are coming for confession immediately after absolution, you go for receiving of the Eucharist. Lakini sasa you don't receive because una kizuizi. What are you going to do? Go for spiritual direction. So huyo father mwenye alikwambia eti you can go, hakwambii uende eti sasa confession na uwe absolved then uende receive.
Direction.
Anakwambia nenda, you can be assisted because you can have a problem that is persisting.
Naam.
Unaona? Unaweza kuwa tu wewe kitu chochote unajishikilia cha mtu ni chako. Yes, you can be guided. Vitu za watu wachana nazo, utashikwa na askari.
Naam.
Unaona? Something like that. So go get help, but that is spiritual direction, not confession.
Confession.
But even wakati tuna dispose sacramentals, holy things, please be guided by a priest.
Sacramentals. Naam.
Unaona? Mtu ambaye anajua kuhusu hivyo. Yes, even some catechists watakwambia we don't know exactly what to do, go and find the priest. Kwa hivyo, na kitu cha muhimu ni eti after Holy Thursday mafuta ya last year hatuitumii tena.
Naam.
Unaona? So tuna inachomwa ama inaondolewa. Sasa we start using mafuta haya mapya ambayo yamebarikiwa na askofu.
Okay.
Yes.
Labda tukimalizia kwa sababu ya muda, kuna huyu anaita kama vile Wairu Wadhigi amesema tuko wengi sana na tunawapenda sana, but kama mashabiki wa Radio Maria tutafutiwe hata kama t-shirt hata sisi tujivunie. Anaita Mazi Wadhigi.
Asante sana. Tuombe ni sana, ni hela hatuna, lakini tukizipata tuta nini, of course tutafanya hivyo nimesema.
Naam.
Kwa hivyo tukija hata kwenu hakikisha tuko nayo. Oh Father, I like the spirit in you. Barikiwa sana. Is it true mtu akiwa na mafundisho ya baptism na afe, what happened? No, kama alikuwa na anasoma dini, of course atafanyiwa tu yote kwa sababu alikuwa na nia, ni vyenye tu ameaga kabla.
Naam.
So following nikiwakilisha John Bosco kwa Mathai Parish, huyu ni Karo Munene. Asante sana Karo, Mungu akubariki sana na usalimia kina Father Cosma Na kina Father Marema na wengine wote, asanteni sana. So tafadhali, kwa sababu ya muda unaotupa kisogo, ningeomba tu labda nikipata nafasi asubuhi, Holy Thursday, naweza ungana nawe asubuhi sana kabla ya kwenda, labda tunaweza kuwa na wewe hapo live.
Naam. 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 Bila shaka.
Yeah, so that at least even not a Good Friday asubuhi sana, so that at least we see how we can answer some of these questions as we go on.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo kama kuna swali tata hapo, tafadhali unaweza inakili alafu nitaiona baadaye.
Naam.
Kwa hivyo tumalize kwa sala. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. O power of God, you are present in the universe and in the smallest of your creatures. You embrace with your tenderness all that exists. Pour out upon us the power of your love, that we may protect life and beauty. Fill us with your peace, that we may live as brothers and sisters, harming no one. O God of the poor, help us to rescue the abandoned and forget of this earth, so precious in your eyes. Bring healing to our lives, that we may protect the world and not prey on it, that we may sow beauty, not pollution and destruction. Touch the hearts of those who look only for gain and the expense of the poor and the earth. Teach us to discover the worth of each thing, to be filled with awe and contemplation, to recognize that we are profoundly united with every creature as we journey towards your infinite light. We thank you for being with us each day. Encourage us, we pray, in our struggle for justice, love, and peace. Mother Mary, pray for us. May the good Lord bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nataka kuwashukuru sana. Nakumbuka, we still appeal and ask you to help us through your charity. Of course, you can use our pay bill 320015, 320015. Account name, write a very, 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 very good name that God gave you. Then, of course, tumia muda wako kupeana hela zozote ambazo tusaidia katika idhaa hii yetu. From there, kumbuka pin yako, siri yako. Then of course, hakuna hata mmoja ambaye alienda nyumbani bila kubarikiwa kwa sababu ya kusaidia mama yetu Maria. So I want to also thank my brother Subanese, thank you for that good work.
Naam.
Asante sana, usichoke kufanya mema. Tenda wema, nenda zako. Kuna siku moja utakumbuka maneno yangu, kwa sababu your sacrifice, we can see it, and may the good Lord bless you mpaka shetani arudi kwao.
Naam. Naam. Amen. Be blessed too.
Asante. Na nasikia kahoma kanataka kukujia.
Hata kinaisha.
Sasa make sure ukule dimu sana na maji moto.
Naam.
Thank you so much watu wetu wa Facebook, thank you for being there for us. Asante sana na watu wetu wote. Of course, naona hapa nikiambiwa goodbye. Asante sana. Amen. Good morning, Father Spanish Lozera. Hello, Father. It's good to tell people how Holy Communion taste. Wewe hakuna haja ya kuambiana venye ina testingi. Yesu Kristo, asante sana Father Peter Ken Spanish kwa mafundisho mema. Be blessed. Susan K. Road. Asanteni sana, Mungu wetu azidi kuwabariki. So until we meet any other day this week, of course, kumbuka every day kuna dhana ya Pasaka ambayo tunazidi kujifundisha zaidi every day what is happening, na tuweze kusikiliza hivyo vipindi zetu labda kutoka Holy Thursday zitabadilika kidogo kwa sababu ya hali ya liturujia, but of course kumbuka Good Friday tutakuwa na njia ya msalaba hapa, alafu pia tutakuwa na Passion katika kanisa hili la St.
Pasa.
Peter Claver, na kwa hivyo kutoka saa 9 ambao sasa tutasikia mateso na mahubiri vile vile tuweze kumheshimu msalaba, lakini haya yote watu wakiuliza tutaweza kuyajibu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ni mimi wenu Padre Peter Ken Jonge, padre mkurugenzi wa Radio Maria Kenya, Nairobi 107.3 FM. May the good Lord bless you all.
Bwana ameingia mjini Yerusalemu, shangwe vigelegele. Bwana ameingia mjini Yerusalemu, shangwe vigelegele. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie.
Fungueni mioyo yenu apate kuingia. Bwana amepanda punda, fungueni mioyo yenu apate kuingia. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie. Tandazeni nguo zenu, leteni matawi yenu, shangilia Bwana Yesu. Tandazeni nguo zenu, leteni matawi yenu, shangilia Bwana Yesu. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie. Hosana mwana Daudi, ubarikiwa ajaye, ajaye kwa jina lake. Hosana mwana Daudi, ubarikiwa ajaye, ajaye kwa jina lake. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie. Njooni Mahebroni, mjini anaingia, anakuja wa huruma. Njooni Mahebroni, mjini anaingia, anakuja wa huruma. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie. Mfalme wetu amepanda punda, leo tushangilie.